Nam, dude linaanza pale pale ambapo tulikuwa tumeishia bana, na kama bado hujaweza kutazama sehemu ya kwanza ya picha hii, basi ni vyema uende ukaitazame haraka iwezekanavyo, kwa sababu ukianzia hapa huwezi kunielewa, kwa sababu sehemu ya kwanza ya picha hii tuliweza kujifunza mambo mengi zaidi, ila kwa wakati huu tutajifunza tena kupitia sehemu ya pili. Na kama bado hujaweza kusubscribe, ni vyema ukasubscribe, maandishi yako chini ya video hii. Basi nisikuchoshe bana, tuendelee pale ambapo tuliishia. Mshikaji aliweza kumkumbatia mama yake na mamake aliweza kumwaga pale na kuweza kumwambia kwamba ngoja niende kwa mtu ambaye ananipa furaha ya moyo. Basi mama alipofika huko mambo yalikuwa ni mukidede, yani ilikuwa ni kuwaleta tu, yani ni humu tu humu tu. Yani mshikaji alikuwa anahakikisha kwamba anagusa kila hengo za kuhakikisha kwamba huyu mama anakuwa na furaha ya kufa mtu, kwa sababu anatambua kabisa kwamba huyu mama ameikosa furaha kwa muda mrefu sana, so analimbikiza au analipiza kile ambacho mama amekikosa, basi anampatia kwa kipindi hichi. Na wakati huu mshikaji alikuwa akimwambia maneno mazuri huyu mama kwamba mimi nimependa, lakini kipindi hichi nimependa zaidi. Sijui ni kipi ambacho kimenifanya niweze kukamatika juu yako, ila wewe ni mwanamke ambaye umeumaliza sana moyo wangu, na ahidi kuweza kukupenda siku zote na hata siku moja siji kulitenda penzi lako. Basi yule mama aliweza kujisikia vizuri sana kwenye moyo wake mpaka alihisi hisia ya ndani zaidi, kajikuta anamkumbatia mshikaji kwa hisia. Basi tukirudi upande wa pili tunakutana na mshikaji Lichas, alikuwa amewaka sio poa, akaweza kumuita mama, uko wapi? Mama aliweza kutoka na akaweza kumuuliza kwamba vipi, jana ulienda wapi? Lakini mamake aliweza kumwambia kwamba nilikuwa kwenye mitikasi yangu ya hapa na pale. Lakini mshikaji aliweza kumwambia kwamba natambua sehemu ambayo ulikuwepo. Hivi ni kwa nini mamangu unaniaibisha? Hivi ni kwa nini unaweza kunifanya mimi na kuwa na stress kila siku? Unajua kwamba unaweza kututengenezea sifa mbaya watoto wako mtaani. Mama aliweza kujibu kwa hasira pale na kuweza kusema kwamba mimi ni mamako, natakiwa uniheshimu. Naona kama umeanza kuvuka mipaka vile, unanifokea kama mtoto mdogo, yani unafika unanipangia kila kitu mimi cha kufanya. Mimi ni mtu mzima, ninajua nini ambacho ninakifanya. Alafu wewe ni mwanangu, upendi kuniona na enjoy, upendi kuniona mamako anatabasamu, upendi kuniona mimi mamako nacheka, au sio? Unapenda kila siku niwe nalia, niwe na huzuni, niwe najisikia vibaya, au sio? Mshikaji kaweza kujibu kwamba hapana mamangu, mimi simaanishi hivyo, na kama nimekukosea naomba unisamehe. Basi mamake kaweza kumwambia kwamba potezea, afu akawa anatabasamu pale kuhakikisha kwamba amfanyi mwanae hayo kwenye wakati mgumu. Na alivyozungumza hivyo mama aliteleza pale. Basi bana, tukirudi upande wa pili tunakutana na Liches. Wakati yuko njiani akakutana na gari ya mama yake, na ile anageuka anakutana na Soma yuko zake anasajili sim card. Basi mshikaji alimfuata pale na kuweza kumwambia kwamba nipe ufunguo wa gari ya mamangu. Mshikaji kamwangalia pale, nimesema nipe ufunguo wa gari ya mamangu. Basi mshikaji hakuwa na namna pale, kamkabidhi ufunguo wa gari. Mshikaji kaweza kumwambia kwamba nakupa onyo kwa mara nyingine, kaa mbali na mamangu, yani kaa mbali na familia yangu. Alafu kateleza pale, kaenda kamtolea begi mshikaji kwenye gari ya mamake, alafu akateleza pale. Mshikaji alibaki kinyonge, kaokota begi lake akabaki na huzuni pale. Tukirudi upande wa pili, mamake na Liches alikuwa akimdai funguo, lakini mshikaji aliweza kumwambia kwamba mimi funguo siwezi kukupa. Mama akaweza kusema nimesema nipe funguo ya gari yangu haraka iwezekanavyo, kwa sababu sasa hivi tutaweza kutibuana. Lakini mshikaji aliweza kusema mamangu, fanya kile ambacho unaona ni sahihi kwa upande wako, ila mimi ninachosema siwezi nikakupa funguo wa gari, kwa sababu najua nikikupa tu utaenda kumpa yule mpuuzi wako ambaye namchukia vibaya mno, kwa sababu yule ndo sababu ya familia yetu kuharibika na ndo chanzo cha akili yako kuwa potofu. Alafu akateleza pale. Mama akaweza kusema he, he, unaniambia mimi akili yangu potofu? Lakini mshikaji alikuwa ameshateleza. Dude linapinduka mpaka upande wa pili na tunamuona Eme hapa. Huwezi kuamini ni kwamba Eme kamchunguza mshikaji mpaka kajua anapoishi. Yani siku ile supermarket Eme akakubali kabisa, kamfuatilia mshikaji mpaka kajua anapoishi, na siku ya leo kamtimbia hapa, akaweza kumsalimia kwamba hi handsome. Mshikaji kaweza kuitikia, lakini kashangaa, he, umenifuata mpaka huku? Bidada kaweza kusema yes of course, kumbe unaishi hapa. Mshikaji kaweza kusema kwamba ndio, vipi naona unaishi mitaa hii, kwa sababu sijawahi kuona kabisa na sikutegemea kukuona hapa. Bidada akaweza kusema kwamba hapana, mimi siishi hapa, ila mimi naishi Mbezi, nimekuja hapa kukutafuta wewe tu. Mshikaji kashangaa kwamba he, yani umekuja Mbagala kunitafuta mimi? Bidada kaweza kusema yes of course, kampa mkono pale, kaweza kusema kwamba mimi naitwa Eme, je wewe unaitwa nani? Mshikaji kaweza Kujitambulisha kwamba mimi naitwa Soma. Basi bidada aliweza kufurahia sana kuweza kukutana na mshikaji, na pia bidada alikuwa na ombi kwa mshikaji kwamba naomba tuwe marafiki. Pia aliweza kumuomba mshikaji kwamba naomba siku ya kesho tuweze kutoka kwa pamoja, tuweze kupata dina pamoja, tuweze kuenjoy kwa pamoja. Basi mshikaji kaona isiwe kesi, kakubali pale. Basi bana bidada kaweza kumpa location ya sehemu ambayo wataweza kupata dina siku ya kesho, na mshikaji alikuwa anaijua vizuri, kaweza kusema kwamba wala usijali, mimi nitatokea. Basi bidada kaweza kumuomba namba ya simu na mshikaji kaweza kumpatia namba ya simu pale, na bidada aliweza kumwambia kwamba naomba usiweze kukosa kwa sababu siku hiyo ya kesho ni siku ya muhimu sana kati yangu mimi na wewe, na kuna kitu muhimu sana nahitaji niweze kukwambia. Na muda aliweza kumwambia basi itakuwa ni saa 2 ya kijioni jioni hivi, na mshikaji akaona isiwe kesi. Basi bidada kamsisitiza pale na kuweza kumwambia naomba usikose, alafu then akateleza pale. Basi bana, siku ilivyofika Emi alipendeza vibaya mno na alienda kwa mamake ili mradi mamake aweze kumkagua the way alivyopendeza. Mamake aliweza kumwambia kwamba du, umependeza vibaya mno, naambia mwanangu siku ya leo unaenda wapi? Emi kamwambia kwamba naenda kupata dina na mwanaume ambaye nampenda sana, na siku ya leo nadhani naenda kumweleza hisia zangu. Najua tu hawezi akachomoa kwa mwanamke mzuri kama mimi, cheki nilivyopendeza, naenda kupata dina na mtu ninayempenda. Lakini mamake kashangaa tu pale. Basi bana, bidada baada ya kuteleza, mama kaweza kumpigia simu mshikaji wake na kuweza kumwambia kwamba mimi naumwa, naomba uje haraka iwezekanavyo. Yani alimpigia Soma na kuweza kumwambia anaumwa, basi Soma aweze kufika. Na tukirudi upande wa pili tunamwona Eme alikuwa akichoma mahindi hapa, mshikaji hakutokea kabisa, lakini Soma alikuwa anajipa moyo kwamba huenda mshikaji atatokea muda si punde. Lakini huku upande wa Soma alikuwa ametimba kwa jimama na kalikumbatia pale, alafu mapenzi yakazidi kuwa mubashara. Huku bidada Eme uvumilivu ukamshinda, kaamua kumtimbia mshikaji mpaka nyumbani kwake na kuweza kumuuliza kwamba hivi unajua nini ambacho umekifanya? Mshikaji kaweza kumwambia kwamba kwani mimi nimefanya nini? Bidada katoa bili pale na kuweza kumwambia kwamba unaona hiyo bili mimi nishailipia na nimelipia kila kitu, lakini hujatokea, nini ambacho unakifanya? Mbona uthamini wanawake? Lakini mshikaji kaweza kumwambia kwamba mimi sioni kama kuna kibaya ambacho nimekifanya, na kama kuhusu bili unataka labda nikulipe, mimi nitakulipa. Bidada kaweza kusema ha, kwa wewe kwa akili yako unachodhani mimi nimekuja kudai pesa ya bili au sio? Mshikaji kaweza kusema kwani wewe unataka nini? Bidada kaanza kujishebedua pale kwamba oh, mimi ninachokitaka nataka penzi kutoka kwako. Mshikaji kamaindi pale kaweza kumwambia kwamba naomba uondoke haraka iwezekanavyo nyumbani kwangu, hicho unachokitaka hakiwezi kutokea kamwe na usije kufikiria hata siku moja. Baada ya kumwambia maneno hayo kateleza pale. Bidada kabaki mdomo wazi, akaona isiwe kesi, kateleza pale na kila kitu alikuja kumsimulia mamake, na mamake hakuwa na mambo mengi sana ya kuweza kumshauri bidada Eme, basi alikuwa akimfariji tu. Na tukirudi upande wa pili, mshikaji wakati ametulia, ghafla mlango ukagongwa pale, na alipofungua kilichotokea ni hiki hapa. Basi bana, baada ya vurugu kubwa, mshikaji alimaindi vibaya mno na aliweza kumchana mazito yule bidada kwa kuweza kusema kwamba hicho ulichokifanya siwezi nikakusamehe hata siku moja, na nitahakikisha na kufanyia makubwa. Bidada aliweza kumuomba msamaha pale na akaweza kumwambia kwamba mimi nililitambua hili, ila kwa sasa naomba tuwe marafiki tu na sihitaji chochote kutoka kwako. Basi mshikaji aliweza kumkubalia na bidada alimkumbatia pale. Kilichofuata walikuwa marafiki wakubwa na walikuwa wakicheka pale wakienjoy. Basi bidada alikuja kumsimulia kila kitu mama yake na akaweza kumwambia kwamba kwa sasa tumekuwa marafiki, mimi najua tu kwamba jinsia mbili haziwezi kuwa marafiki, so kwa sasa tutakuwa marafiki, ila najua kuna muda atajaa tu. Basi mamake aliweza kumtia moyo na bidada aliweza kufurahia pale, alafu then kamkumbatia mamake kwa upendo mkubwa pale. Tukirudi upande wa pili, mshikaji kamtembelea Bishangazi siku ya leo, na Bishangazi alimletea barua hapa. Mshikaji kamuuliza pale kwamba humu kuna nini, lakini Bishangazi aliweza kumwambia wewe fungua tu utajua yaliyomo. Mshikaji alivyofungua akakutana na barua pale, na alivyoisoma alijikuta amebaki mdomo wazi. Kamuuliza kwamba he, wewe ni mjamzito? Bishangazi aliweza kumjibu kwamba nimeamua kukuzalia handsome boy wangu kwa sababu sina zawadi ya kukupa zaidi ya hiyo. Mshikaji aliweza kufurahia pale, alafu then kamkumbatia pale Bishangazi, alafu kamwambia nakupenda sana na asante kwa zawadi kubwa ambayo umenipatia, alafu kamkumbatia tena pale. Basi bana, mshikaji kaamua kwenda kuchukua unywaji ili mradi waweze kujipongeza, na ni kweli wakapiga cheers pale, na mshikaji kaweza kumwambia kwamba na imani Mwenyezi Mungu alikuleta kwangu kwa sababu, na namshukuru sana kwa zawadi kubwa aliyonipatia, na pia niweze kushukuru kwa upendo mkubwa sana ambao umekuwa ukinipatia. Na kilichofuata ni hiki hapa.
Mnafanya nini hapa? Huwezi kuamini kwamba Liches katimba hapa. Soma wakati anataka kuondoka, mshikaji kamzuia pale, alafu kamwangalia kwa sura ya mbuzi vibaya mno, alafu kamwangalia mamake, alafu kamruhusu mshikaji atembee pale. Mshikaji aliweza kumuuliza kwamba mamangu, nini ambacho nakifanya? Lakini mamake alimuomba msamaha. Mshikaji alikasirika pale na kuweza kumwambia kwamba unaomba msamaha wa nini? Neno msamaha unadhani linaweza kubadilisha nini? Haliwezi kubadilisha chochote zaidi ya wewe kubadilika. Yule ni sawa na mwanao, yule ni sawa na mimi, yule ni sawa na mdogo wangu Weme. Kitu gani ambacho nakifanya mamangu zaidi? Unaiaibisha tu familia. Yaani unafanya vituko ambavyo inatakiwa afanye binti wa miaka 18. Mshikaji alimchana makavu pale mamake. Mamake akaona he he, kaamua kutambaa pale baada ya kuona ule mziki hauwezi. Basi bana, mshikaji alibaki anafikiria pale, na alichokuwa akikifikiria anakijua yeye mwenyewe kichwani kwake, na kwa bahati mbaya sikaiona ile barua bwana, kaichukua bwana mshikaji na kaanza kuisoma pale, akabaki mdomo wazi kwamba hey, oh my god mam. Kwa hasira kali kamuita pale mamake na kuweza kumwambia kwamba hiki ni nini? Hiki ni nini? Mamake kamnyang'anya ile barua. Yani kwa hasira mshikaji kaweza kumwambia mamake kwamba mam, yani umeamua kumzalia yule mjinga, yani yule mpumbavu ndio umembebea mpaka mimba. Oh my god mamangu. Yani mshikaji aliweza kummind vibaya mamake na kuweza kumwambia maneno mazito, lakini mamake alichomjibu aliweza kumwambia kwamba mwanangu, naomba unisamehe kwa sababu sina namna, hayo ni mapenzi tu. Yaani najikuta nafanya hivyo kwa sababu ya kuweza kuiridhisha nafsi yangu. Nadhani unatambua mwanangu kwamba mimi sinaga furaha tangu muda mrefu sana. Kwa sasa hii ndo furaha yangu, naomba uniache kama nilivyo. Hapana mama, hicho unachokifanya sio sawa. Hakunaga mapenzi ya hivyo hata siku moja. Unakosea, yani unakosea sana mamangu. Kama kuna namna unaweza kurudi, basi ni vyema ukarudi, ila huyu mtoto siwezi nikaruhusu azaliwe hata siku moja. Alafu kamnyang'anya ile barua, alafu akateleza pale. Mama alibaki mdomo wazi, yani alibaki amepagawa pale, na mshikaji alichokifanya ni hiki hapa. Basi bana, wauni walitembeza mtimbo sio poa. Yani mshikaji alipewa vyai vya kufa mtu, na mshikaji alikuja kuwaambia kwamba hili ni onyo tu, yani hili ni kama trailer, picha linakuja, ukiendelea kufuatilia familia yangu mimi nitakumaliza. Afu mshikaji akateleza pale, mwamba alibaki tu ni kulia ui eyo. Tukirudi upande wa nyumbani, mshikaji alikuwa anawaza pale, yani kitu ambacho kipo kwenye akili yake anakijua yeye mwenyewe. Alikuwa akifikiria ni namna gani ambavyo ataweza kumkomboa mamake kutokana na mzigo mkubwa ambao alionao dhidi ya mapenzi mazito na bwana Soma. Tukirudi upande wa pili, ghafla mshikaji akatembelewa hapa na bidada Eme, na alikuja akamkumbatia pale, na baada ya kumkumbatia kamuuliza, vipi, umepata shida gani, mbona umeumia? Lakini mshikaji aliweza kumwambia kwamba kuna wamba tu alinivamia, lakini kajaribu kupishana nao, lakini waliniumiza. Bidada akaweza kuzungumza kwa hasira kwamba sasa hivi ni nini unaiharibu sura yako nzuri maskini ensambui wangu, kitu ambacho nakifanya sio sawa, kwa maana umekuwa Van Damme au. Bidada akaweza kumchana makavu pale mshikaji. Pia aliweza kumwambia kwamba hicho sicho kilichonileta siku ya leo, siko sawa kabisa, nilikuwa naomba twende dina pamoja kidogo, niende nikalifresh akili yangu kwa sababu haijakaa sawa. Alivyofika dina, mshikaji alikuwa ametoka na bidada alikuwa akiagiza msosi hapa. Ghafla kakake alipita na akamwambia kwamba hey, Eme, unafanya nini hapa? Na bidada kamkumbatia pale kakake na akaweza kumwambia kwamba nimekuja tu kulifresh hapa. Mshikaji akasema ho, kwa msosi huu sidhani kama umekuja kulifresh peke yako, niambie uko na nani? Bidada akaweza kusema kwamba nimekuja kulifresh na boyfriend wangu, yani mwanaume ninayempenda kinda kindaki. Wakati mdada akizungumza hivyo, ghafla mshikaji Soma akawa amefika pale. Mwamba akaweza kusema hey, ni wewe tena? Bidada ine kamuuliza vipi, mnajuana pale? Mshikaji alimwangalia mwamba kwa jicho la nyanya vibaya mno, afu kamwambia kwamba marufuku, yani kaa mbali na familia yangu, kaa mbali na mdogo wangu, kaa mbali na mamangu, yani familia yangu hiyo ni kama kituo cha polisi. Afu kampush pale mshikaji. Ghafla dadake kaingilia kati naye kampush, unaingilia wewe kama nani? Yani unamzuia wewe kama nani? Na sijui umepata wapi mamlaka ya kumpushi mchumbangu. Hivi una nini kaka? Hivi umeingiliwa na mdudu gani? Mshikaji Soma akateleza pale, akaona hili so mimi siliwezi. Basi bana, tukirudi upande wa pili, mshikaji wakati amepoa, ghafla mlango ukagongwa pale. Alivyofungua anakutana na Bishangazi. Hawezi kuamini kwamba Bishangazi amekuja siku ya leo na akamletea mshikaji zawadi pale, na alikuwa akimpa pole kutokana na majanga ambayo yamemkuta hivi siku za karibuni. Na Bishangazi alikuwa akimpa maneno matamu pale mshikaji, lakini ghafla alisikia kukuku, yani mlango uligongwa kwa fujo vibaya mno. So Bishangazi alijua tu lazima huyu ni mwanangu katimba tena. So alichokifanya akamwambia mshikaji tulia hapo, alafu then kaenda kaufungua mlango na ghafla mshikaji akaingia pale, na alivyofika kamwangalia mwamba kwa jicho baya, yani kamwangalia mwamba kwa jicho baya vibaya mno, alafu kamgeukia mamake na kuweza kumwambia kwamba sidhani kama inafaa kwamba Wewe uweze kuzaa na huyu mpumbavu. Mama akaweza kumwambia kwamba usiingilie chochote na usiseme chochote, yani nimekuvumilia vya kutosha, lakini siku ya leo siwezi kukuvumilia. Yani kama kuna lolote unaweza kulifanya basi anza na mimi, yani usimguse huyu mwanaume hata kidogo. Lakini mama wakati anafunguka yoyote, mara ghafla mlango ukafunguka pale na aliingia ni Eme. Liches akacheka pale na kuweza kusema afadhali umekuja, yani afadhali umekuja. Lakini Eme aliamua kuvunja ukimya na kuuliza kwani kuna nini hapa? Lakini mshikaji alimwambia kwamba hilo swali inatakiwa umuulize mama yako. Mama, hapa kuna nini? Mama akamwambia mna kelele, mbona una kisebere sebere? Bidada akawa amebaki mdomo wazi. Mshikaji kaweza kusema kwamba kama mamako hajasema basi mimi nitasema. Unamwona huyu mpumbavu, huyu mpumbavu ambaye wewe unamuona kama ni mwanaume, unamuona kama ni mwanaume ambaye wewe unampenda au sio? Sasa huyu mpumbavu anakuchanganya wewe na mamako, na isitoshe mamako kesha mpa mimba, na sijui kama na wewe bado, ila mamako tayari kesha beba mimba. Mama akabaki mdomo wazi na mshikaji akabaki kama haibu hivi. Bidada alikuwa amini amini juu ya maneno ambayo mshikaji alikuwa akiyazungumza, kwani alikuwa akiyazungumza maneno ni mazito vibaya mno, hayabebeki kuona watu wawili wa familia moja, hususan mama na mtoto, eti kushare mwanaume mmoja. Ni kitu ambacho lazima hata kama ingekuwa ni wewe ingekupiga za uso. Muda si punde mara anaingia Cheta hapa, na mshikaji alichekelea kwamba nashukuru sana umeweza kufika, kwani siku ya leo tuna kikao kikubwa hapa kutokana na upuuzi mkubwa ambao ameufanya kakako kwa kuweza kuwachanganya watu wawili, eti mama na mtoto ambaye ni mamangu pamoja na mdogo wangu. Mamake alimwasha kofi pale. Mshikaji kaweza kusema hey, umenipiga kofi, unadhani ile kofi linabadilisha chochote? Haliwezi kubadilisha chochote. Wewe pamoja na mtoto wako mmeshia mwanaume mmoja. Alafu mshikaji akateleza pale, yani aliacha nyumba nzima ikiwa kwenye taharuki ya kufa mtu. Tukirudi upande wa pili, bidada aliona isiwe nongwa bwana, kaandaa mabegi anataka kutereza. Yani kiujumla alikuwa hataki ushikaji wote na mamake, lakini mamake alijaribu kumzuia na kuweza kumwambia kwamba hasa unadhani ukiondoka ndo kinabadilika nini? Kwa nini hamtaki kukubali kwamba mimi ile ndo furaha yangu? Kwa nini mnanizuia kufanya kitu ambacho mimi nakipenda? Wakati akizungumza hivyo, bidada akaweza kumjibu kwamba kitu unachokipenda, kitu gani ambacho unakipenda zaidi ya ubinafsi? Umekuwa mbinafsi zaidi, yaani umekuwa ni mtu ambaye unajithamini wewe, uthamini watoto wako, uthamini familia yako, hauthamini hata heshima ya familia yako. Na wakati bidada akizungumza hivyo, mara ghafla mshikaji akawa ametimba hapa, na alivyotimba mshikaji, mama akakazia pale na kuweza kusema kwamba nyinyi wote ni wanangu na mimi nawapenda sana, lakini nyinyi inaonekana hampendi kile ambacho mimi nakifanya. Mimi nimechagua njia ambayo ni njema ya kuweza kuhakikisha kwamba naweza kujipatia furaha mimi mwenyewe. Kwa nini mnanipinga? Inabidi ifike hatua mkubaliane na matokeo. Lakini bidada alipumua pale na kumgeukia kakake na akasema kwamba kiukweli kakangu, wewe ndo ndugu yangu pekee ambaye nimebaki naye kwenye maisha yangu, na huyu mamangu mimi simtambui kama mama, na kuanzia leo naondoka. Mtu ambaye nitabaki namkumbuka kwenye maisha yangu ni wewe tu. Alifunguka maneno mazito ambayo mpaka mama yalimgusa, alafu akateleza pale. Basi bwana mshikaji Liches kamsogelea mamake pale, alafu kamtazama, yani kamtazama kwa jicho fulani vila husda, alafu akateleza pale. Mama alibaki na huzuni ya kufa mtu, na mshikaji siku ya leo kaweza kumtimbia Mwamba Soma na aliweza kumwambia kwamba hiyo ni naila milioni 5, naomba haraka iwezekanavyo uweze kuachana na mamangu na kambari na familia yangu. Najua kitu ambacho nakihitaji ni pesa tu, so naira milioni 5 nadhani na kutosha. Lakini mshikaji aliweza kumwambia kwamba mimi kwa mamako nimefuata mapenzi, sijafuata kitu chochote zaidi ya mapenzi, na ningekuwa nimefuata kitu chochote mpaka muda huu lazima ningekuwa nimeshakipata. Na mimi nikwambie tu kweli, endapo ningekuwa nimefuata pesa kwa mamako basi ningeshazipata kitambo sana, na juu ya vurugu kubwa ambayo umekuwa ukiniletea, basi ningekuwa nimefuata pesa kwa mamako basi ningeshaachana naye kitambo. Mshikaji kaweza kumwambia mapenzi kwa mamangu umefuata mapenzi au sio? Kasonya pale kaweza kumwambia kwamba wewe chukua naira milioni 5 alafu jichenge. Mshikaji baada ya kumwambia hivyo kateleza, lakini mwamba aliweza kumstopisha pale, alafu kaichanachana ile check, alafu kampelekea na kuweza kumwambia kwamba mimi kilichopo moyoni mwangu ni mapenzi tu na sio pesa, na usijisaulishe kwamba mamako ana mtoto wangu. Mshikaji alipata hasira pale alafu akateleza. Basi tukirudi upande wa pili, Mwamba Soma akamtembelea jimama lake pale na alikuwa akilikumbatia, yani akionyesha mapenzi kama yote, na kuna muda walikaa wakawa wakipiga story za hapa na pale huku akiendelea kupata kinywaji. Lakini Liches aliingia pale kawatazama kwa jicho la mbuzi, alafu then kaingia ndani kabeba mabegi ya nguo akawa anateleza. Lakini ile anaondoka moyo wake ukasita, karudi kamwangalia mamake na mamake akamuuliza kwamba hivi ni kweli na unaondoka Liches? Huwezi kuamini ni kwamba mshikaji alimjibu mamake kwa hekima na kuweza kumwambia kwamba Nimekuacha uendelee kuishi kwa furaha kwa sababu uliniambia kwamba huyu mwanaume ndo mwanaume pekee ambaye anakupa furaha, so na kuacha uishi naye kwa sababu mimi nikiwa hapa siwezi kukubali kuona nyinyi wawili mkiishi kwa pamoja. Na baada ya kumwambia hivyo mamake kamfuatia na mshikaji kamwangalia kwa jicho la kikatili, alafu kamwambia endapo lolote baya litamkuta mamangu basi nitakufa na wewe, siwezi nikakuacha ukawa hai. Alafu baada ya hapo mwamba akawa anateleza pale, lakini mamake alikuwa akimwangalia kwa jicho la huruma. Huwezi kuamini kwamba mwamba alisita kuondoka kwa sababu huyu ni mtoto wa mama bana, anamkubali mamake kupita maelezo. Yani juu ya upendo mkubwa alionao kwa mamake ulikuwa ni upendo ambao haupimiki. Yani mshikaji anampenda mamake kuliko chochote, yani mamake ndo kimekuwa kipenzi chake kuliko mtu yoyote hapa duniani. So mwamba moyo ulimuuma vibaya mno, akajikuta amerudi na alichokifanya ni hiki hapa. Basi mshikaji Soma alikuwa akitazama juu ya mapenzi ya dhati ambayo amekuwa nayo mshikaji kwa mama yake. Je, wewe ambaye unanisikiliza muda huu una mapenzi ya dhati kama huyu jamaa kwa mama yake? Kwa sababu amekuwa akimrinda mama yake, akimthamini. Na kama wewe una mapenzi ya dhati kwa mamako, je, huwe unamlinda? Je, huwe unamthamini? Kama umekuwa na unafanya kazi, je, huwe unamtumia maokoto? Jibu nalo wewe kwenye kichwa chako. Ukimpenda mamako, basi hakikisha unamrinda, unamtunza, unamthamini, unamjulia hali na kuhakikisha kwamba chochote anakula mamako basi wewe unakitambua kama tu una mapenzi ya dhati kwa mamako. So mshikaji alimkumbatia mamake kwa hisia kali vibaya mno, na hii inadhihirisha kwamba alikuwa na mapenzi ya dhati kwa mamake. Alafu then akateleza pale, mamake alibaki analia kilio ambacho kilikuwa hakipimiki, na mshikaji Soma alikuwa akimfariji pale kwamba babe, tulia. Na mapenzi yao yalikuwa ni ya dhati, waliweza kufunga ndoa pamoja na mapenzi yao yakawa ni moto moto, yani kiujumla wakawa ni mke na mume kihalali kabisa. Mimi nimejifunza kitu kikubwa sana kupitia movie hii ya kwamba pesa ina nguvu na ina uwezo wa kununua kitu chochote kwenye hii dunia, lakini haina uwezo wa kununua upendo. Ina uwezo wa kununua mwili na vitu vingine vingi zaidi, lakini haina uwezo wa kununua upendo. Na wawili wakipendana, basi hata kutumia nguvu gani huwezi kuwatenganisha, na hata ukitumia nguvu ya pesa basi huwezi ukawatenganisha, kwa sababu katikati yao kuna kuwa na upendo. Na usisahau kwamba upendo ni kitu chenye nguvu vibaya mno, na asilimia kubwa ya furaha inatengenezwa na upendo. Mtu hawezi akafurahi kama hana upendo, na watu wengi wanaofurahi asilimia kubwa wanakuwa na upendo ndani yake, na ndio maana ukiangalia mtu anaweza kukasirika kwa sababu ya mtu ambaye anampenda. Na upendo sio kwa mwanamke tu ambaye unampenda au kwa mwanaume ambaye unampenda. Upendo pia uko upande wa baba na upendo pia uko upande wa mama. So ukimpenda mamako, basi lazima siku akikuumiza utaumia kindakindaki. So mimi nimeweza kujifunza vitu vingi sana kupitia movie hii, lakini siwezi kuzungumza kila kitu. Cha msingi tu ni vyema ukalike video hii na kucomment. Na kwenye comment yako hakikisha unaniambia unaitwa nani, unatokea wapi, na maoni yako wewe ni yapi, na umejifunza nini kupitia movie hii. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuweza kujiunga pamoja nasi, ni vyema ukasubscribe. Maandishi yaliyoko chini ya video hii upande wa kulia yameweza kuandikwa neno subscribe. Pia utabonyeza alama kengele itakayokuja mbele yako, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu. Na mimi ni yule yule GENIUS Sauti ya Simba, na hii ni GENIUS SWAHILI Movies. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo, na wasaa huu tumeweza kufikia tamati. Nichukue fursa hii ya kukuaga na kusema bye bye, asante na chao.